Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, umemuona yule ambaye aliyefanya hawa yake ndiyo Mungu wake. Wa adallahu Allahu ala ilmin, na Allah tabaraka wa taala akamwacha kupotea kwa ujuzi, yani kasoma, ana ilmu, lakini sasa anaongozwa na matamanio. Ile elimu aliyokuwa nayo ina tafsiri mambo ima aya wa hadithi kwa mujibu wa hawa yake. Kwa hiyo lazima atagombana na mwingine, lazima atazaa pote, lazima atazaa kundi. Kwa hiyo watakuwa wanavutana na kila mmoja na kundi lake, li ahwa asbab, kwa sababu za kipuuzi sana. Watu wataingia huko kwa sababu ndogo ambazo hazina msingi hata kidogo. Tunayashuhudia leo Waislamu wenye itikadi moja, akida moja, kwa nini wawe na mzozo mkubwa tena wenye uhasama wasiokutana aslan? Kwa nini? Wala takunu, msiwe wenye Waislamu, kalladhina, kama wale ambao ahlul kitabi, tafarraku, waliotofautiana wakazaa mapote na makundi, wakhtalafu, tena wakawa na mzozo mkubwa na uadui, mvutano mkubwa. Hayo yamekuja muda gani? Min baadi ma jaahumul bayinat, baada ya kujiwa na hoja za wazi wazi. Wa ulaika lahum adhabun adhim, hao watakuwa katika adhabu kali kweli kweli. Ndugu zangu, sifa ya hasadi inapokithiri kwenye moyo wako ukashindwa kuizuia, ikaja kuzaa kiburi. Kiburi ni batarul haqi wa ghamtu nas, ukaikataa haki na kudharau watu wengine, basi wewe sasa utapewa adabu ambayo ni mbaya sana, isiyokuwa na kurudi nyuma. Kuizuia hidaya kwako wewe isipatikane kwa sababu ya kiburi chako. Saasrif an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi, tutaondosha ufahamu sahihi kwenye aya zetu kwa wale ambao wanaotakabari katika ardhi bila haki. Hawa yao ndio wanafanya wawe na viburi. Wa in yarau sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila wa in yarau sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila, hata wakiona njia ya uongofu kiasi gani hawaifuati, ila wakiona njia ya upotofu ndio wanaikimbia na kuifuata. Hiyo ni hatari, ni hatari kubwa. Katika suratu Jathia ambayo Allah anasema afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa wa adalla Allahu ala ilmin wa khatama ala basarihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa. Tazama sasa, Allah tabaraka wa taala akafunga kwenye moyo wake, akafunga kwenye sikio lake, hasikii tena. Usikivu wa kukubali na kuitii haki hapati. Akafunga moyo wa kuweza kutafakari na kujua haki, akafunga, hakuna tena. Akaweka ghishawa kwenye macho yake, tongo, kizibo, kizuizi. Allah anatuambia faman yahdihi min ba'di la, ni nani atakayemuongoza huyu baada ya Allah tabaraka wa taala? Allah shaweka hayo, ni yupi mwingine asiyekuwa Allah atakayemuongoza huyu? Afala tatadhakkarun, nyi viumbe hamtafakari, hamzingatii, huenda tafakuri. Maradhi yako ya husda ukiacha kwenye moyo wako usipoyatibu, ukawa na kiburi katika nafsi yako, usipotibu maradhi haya, ujue ya kwamba utapata adhabu isiyokuwa na mbadala, utazibwa tena, uitambue haki tena. Hata ukiambia usikii huko huko huko, utakuwa unasali sala yako sio, unafunga funga yako sio, unafanya khairi, lakini katika utaratibu ambao sio sahihi, haki umeipoteza, ukielekeza ufahamu kwa sababu ya kiburi. Kwa hiyo tunaonywa, tunaaswa tusiwe kama wale ambao waliokuwa wamejua haki lakini wakaiacha haki kwa sababu ya viburi vyao, maradhi ya hasadi kwao yakafanya wao waikatae haki.
Wakajenga mapote baina yao na wakawa na mzozano, wakawa hawana kheri tena wana shari kwao. Hao wana adhabu kubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Adhabu kubwa ni nani anatoa adhabu hiyo kubwa? Ni mwenye Allah ambaye ni mkubwa. Adhabu hiyo ni kubwa kweli, haimithiliki. Mtoaji ni mkubwa ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Si adhabu naitoa mimi wewe, wewe ni mdogo. Anatoa mkubwa aliyemiliki mbingu na ardhi, aliyeumba mbingu na ardhi na usivyojua wewe. Huyu ndo anayetoa adhabu, anayesema wala yuthiku wathaqahu ahad, hakuna anayetesa kama alivyotesa yeye, hakuna. Huyo ni Allah tabaraka wa taala. Wala takunu, wala msiwe, ayuha almu'minuna, enyi waumini, mithla ahli alkitabi, msiwe kama watu wa kitabu, alladhina, ambao tafarraku, waliotofautiana, wakajenga mapote, wakawa makundi tofauti. Fasaru ahzaban wa shia, wakawa ni makundi na mapote mbalimbali. Fasaru ahzaban wa shia, wakawa makundi na mapote mbalimbali, kundi pote mbalimbali, wakawa hivyo. Wakhtalafu fi dinihim, na wakazozana wao katika dini yao. Si leo Waislamu tunazozana, tunatofautiana, tumetengana kwenye dini yetu ya Uislamu, tusiwe kama wao. Wakhtalafu fi dinihim min ba'di ma ja'atuhumul ayatu alwadiha, wakatofautiana katika dini yao baada ya kujiwa na aya ambazo ziko wazi, min Allahi ta'ala, kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wa ulaika almadhkuruna, hao waliotajwa, lahum adhabun adhimun min Allahi, hao watapata adhabu kubwa sana itokayo kwa Allah tabaraka wa taala. Watapata adhabu kali sana itokayo kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa Allah tabaraka wa taala anatuonesha katika aya inayofuata, ukiona wewe umekosa alama hii nyeupe ya mng'aro na kupendeza, wewe ndiye miongoni mwa watu walioangamia, na alama yako itakuwa ni alama nyeusi, hatari sana. Haya ni mazingira tunaelezewa siku ya Kiyama na hali za watu zitakavyokuwa. Anasema yauma tabyaddu wujuhun, siku ambayo nyuso nyingine zitapiga weupe, wataswaddu wujuhu, na nyuso nyingine zitapiga weusi. Kuna nyuso zitapiga weupe na kuna nyuso zitapiga weusi. Fa amma alladhina swaddat wujuhuhum, ama zile nyuso ambazo zimepiga weusi kweli kweli, iswaddat ala wazni if'alla, if'alla ni wazni ambao unaonesha kukoza na kule yani ile rangi kupiga sana. Angesema sawidat wujuhum, zimekuwa nyeusi, lakini iswaddat, yani weusi wake umekoza kweli kweli kupita kiasi. Sasa fa amma alladhina, ama wale ambao iswaddat wujuhum, nyuso zao zimepiga weusi kupita kiasi, akafartum ba'da imanikum, watu walikuwa na hidaya, Allah tabaraka wa taala aliwaongoza, lakini wakakufuru. Mithli hawa ahlul kitabi, Allah tabaraka wa taala aliwapa hidaya, lakini wao hidaya hii wakaitupa, wakaona dunia kwa wao ina thamani kuliko hidaya hii, wakahamisha majeshi yao kutoka kwa kuamini Allah, wakaamini nafsi zao na akili zao, wakawatumwa wa miili yao, wakawatumwa nafsi zao. Dunia ikawa ndiyo maisha yao, dunia ndio lengo lao kubwa. Kwa hivyo hali hii ikawapelekea wao kukufuru, kuacha njia sahihi, wakakufuru, imani kwao ikawatoka. Akafartum baada imanikum, Nyinyi si ndio mliokufuru baada ya kuamini kwenu? Nyinyi mlikuwa na imani mkakufuru, si ndio nyinyi? Akafartum, nyinyi mlikufuru. Yani ni istifahamu ambayo inaonyesha taubih, unalaumiwa. Akafartum baada imanikum, nyinyi si ndio mliokufuru baada ya imani yenu, si ndio nyinyi? Mkaacha haki, si ndio nyinyi? Mlijua mkaipotosha kwa makusudi, si ndio nyinyi? Sasa fadhuqul adhaba, onjeni adhabu hii, bima kuntum takfuruna, kwa sababu ya ule ukafiri mliofanya huko duniani. Fadhuqul adhaba, onjeni adhabu, bima kuntum, kwa sababu nyinyi mlikuwa takfuruna, mkikufuru, mkikanusha, mkipinga huko duniani, mliacha haki. Kwa hiyo onjeni uchungu wa adhabu. Hapa leo tunaambiwa hivyo Waislamu, hatari kweli kweli. Akafartum baada imanikum, akafartum baada imanikum, sio sahihi. Tunasema ni min babi aula. Chelewa kupata hidaya, ukipata hidaya usije ukatoka ufe na hidaya, kuliko kupata hidaya mapema alafu ukaiacha hidaya. Ni hatari kubwa kweli kweli Muislamu, ni hatari kubwa sana. Ichunge imani yako, ilinde imani yako, hifadhi imani yako kwa kufanya yaliyokuwa sahihi katika ulimwengu huu kwa umakini mkubwa sana, na ukimwomba Allah sana sana sana. Inatisha sana Uislamu. Anasema katika aya hii, yaqau alaihim hadha aladhab, itatokezea kwa wao adhabu hii aladhimu iliyokuwa kubwa, yauma alqiyama, siku ya kiyama, hina, wakati ambapo tabyadu wujuhu ahli aliman, zitang'ara na kuwa nyeupe sana nyuso za watu wa imani, min alfarhi wa saada, kwa sababu ya furaha na fanaka kubwa watakayoipata wao. Wataswadu wujuhul kafirina, na zitapiga weusi nyuso za makafiri, min alhuzni, na hii ni kwa sababu ya huzuni itakayokuwa imewagubika, walkaaba, na majonzi waliokuwa nayo ya mazingira magumu yatafanya wao nyuso zao zipige weusi. Fa amma alladhina swaddat wujuhuhum, ama wale ambao nyuso zao zitakuwa ni nyeusi kupita kiasi, fa fi dhalika alyawm alazim, katika sikio iliyokuwa kubwa, fayuqalu tawbihan lahum, patasemwa hali ya kuwa wakilaumiwa wao, akafartum bitauhidillahi wa ahadihi, hivyo nyinyi ndio ambao mlikufuru kumpwekesha Allah na ahadi yake, alladhi, ambayo akhadha alaykum, ambayo kwa ninyi alichukua, bi alla tushriku bihi shay'a, kwamba jamani msimshirikishe Allah na chochote kile. Baada tasdiqikum wa iqrarikum, baada nyinyi kukubali kwenu na kuthibitisha kwenu. Fadhuku adhab Allahi, onjeni adhabu ya Allah tabaraka wa taala, alladhi, ambayo aadahu lakum, ameiandaa kwa ajili nyinyi, bisababi kufrikum, kwa sababu ya kule kufuru kwenu. Ulama tafsiri katika aya hii wanasema miongoni mwa maana ambazo zinarezi hapa kwamba sisi wanadamu wote kabla kuja duniani katika alamul arwah, ulimwengu wa kiroho huko, Allah alituambia alastu birabbikum qalu bala, sote tukasema ndiyo, wewe ni Allah, ndiyo Mola wetu, muumba wetu, mlezi wetu. Tulikiri upweke wa Allah kabla kuja duniani. Na ndio maana mtoto yoyote anayezaliwa yulad alfitra, anazaliwa katika ile fitra ya imani ya tauhidi. Kinachotokezea ni situation B ambayo yeye anayekulia ndio inayemfanya abadilike, aache asili yake ya tauhidi kwenda kwenye shirki na mengineyo. Kwa hiyo hii aya yaturejesha kwamba tulikubali tauhidi, na mtu akizaliwa anazaliwa katika maumbile ya kumpokesha Allah daima anakuwa hivyo, lakini mazingira anayeishi nayo ndiyo yanayemtoa kwenye tauhidi hii na kwenda kwenye kufuru.
Lakini Allah amekuwekea mwongozo, akuletea mitume, akili yako, kitabu, uendelee kukumbushwa na kunasihiwa ili usije ukashawishiwa na ukashawishika ukaacha tauhidi ukapotea. Ama kuna wengine mbali na ile tauhidi ya kimaumbile ya asili ambayo tumezaliwa nayo tangu huko kabla kuja duniani, tukifika hapa duniani tunapata hidaya zaidi kwa sababu ya kupewa hidaya kupitia mitume na vitabu, lakini baadaye sasa tunashawishika na walimwengu na ulimwengu ndani yake, tunaacha dini ya haki kwa sababu ya dunia, na hilo ni tatizo kubwa nyingine, ni balaa zaidi. Kwa hiyo siku ya Kiyama tutaambiwa akafartum baada imanikum, nyinyi mmekufuru jamani, baada ya imani sahihi mliokuwa nayo ya tauhidi ya kumpekesha Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo sasa onjeni leo uchungu wa adhabu kwa sababu ya ile kufuru yenu ambayo nyinyi mlikuwa mkifanya huko duniani. Faniyadhu billahi min dhalik. Wa amma alladhina ibyaddat wujuhum, ama wale ambao nyuso zao zimepiga weupe zinang'ara, fa fi rahmatillahi, hao wataishi katika rehema ya Allah, pepo, watakuwa katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Hum fiha, ndani ya pepo hiyo, rahma huna ail janna, ndani ya pepo hiyo khaliduna, watakaa humo milele. Wa amma alladhina ibyaddat wujuhum, ama wale ambao nyuso zao zitapiga weupe zitang'ara, famaqamuhum fi jannati naim, makazi yao hayo ni katika pepo za daima zenye neema, khalidina fiha abadan, watakaa humo milele, fi naimin, katika neema, la yazulu wala yahulu, haiondoki wala haigeuki. Innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahumul jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Walioamini na wakatenda mazuri, pepo ya Firdaus ndio makazi yao, watakaa humo milele, hawatotaka wala kutamani kuondoka katika pepo hiyo hata siku moja. Kwa hiyo hawa watadumu katika neema ya pepo ya Allah tabaraka wa taala, watakaa humo milele katika neema hiyo, la yazulu wala yahulu, neema hiyo haiondoki wala haigeuki, bali ikuzidi. Haigeuki, itazidi zaidi uzuri wake. Wewe hutoondoka kwenye neema hiyo wala hutokwenda katika sehemu nyingine. Wewe neema yako ndio hiyo hiyo. Kinachotokezea ni ziada tu ya maanjumati na furaha katika pepo basi. Waislamu, haya si maneno pauka pakawa, haya si maneno ya ndoto za alinacha, haya ni maneno sahihi ya Mola mtukufu kwetu sisi. Ni jambo la ajabu sana Waislamu kwenye mambo ya kheri kama haya, zama za leo tumekuwa ni wagumu sana. Kwenye kitabu cha Allah watu wahudhurie, hamna. Si kusikiliza maneno ya Allah, inasoma Qur'ani, watu wazito. Sikukaa katika darasa maalum napenda kujifunza, watu wazito. Yaani mtu anajitosheleza kabisa, kaona yeye pepo ashaipata, ana wasiwasi wote, sana funga sana sali. Basi ndugu yangu, dalili ya sala yako kukubaliwa na funga yako ni pupa kwenye kheri kama hizi. Ikiwa huna pupa kwenye kheri kama hizi, ni mtihani mkubwa sana. Hatopenda wala kutamani kuondoka katika kheri hizo. Tilka ayatullahi natluha alayka bilhaqqi wama Allahu yuridu dhulman lilalamina. Tilka ayatullahi, hizo ni aya za Allah tabaraka wa taala. Hizo ni aya za Allah tabaraka wa taala. Natluha alayka, tunazisoma hizo kusoma wewe Muhammad, bilhaqi, ni kwa haki kabisa, si kwa mchezo, si kwa puuzi, si kwa maskhara. Bilhaqi, tunakusomea kwa haki. Ni dini ya haki, ni mwongozo wa haki.
Wama Allahu yuridu dhulma lil alamina, na Allah tabaraka wa taala hakusudii kabisa kudhulumu walimwengu. Kwa hiyo miongoni mwa sababu ambazo yeye hataki wadhulumu, ndio aya hizi zimeshuka, watu wasomewe, wafahamu, ili wasijidhulumu wenyewe, watoke kwenye dhulma waje kwenye uadilifu. Wama Allahu yuridu dhulman lil alamina, na Allah tabaraka wa taala hakusudii kabisa kuwadhulumu walimwengu. Kwa miongoni mwa mambo ambayo yatakimbiza yeye Allah kwa dhulumu walimwengu ni kuwaletea ujumbe huu na kuwaelekeza waishi hivi. Kwa hivyo atakayekataa kufuata ujumbe huu, sasa yeye mwenyewe ndiye aliyedhulumu nafsi yake, asimlaumu mtu, bali ailaumu nafsi yake mwenyewe. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfuru, anaitaka ile ndio hii aikubali ifuate, ambaye mwenyewe kwa hiari yake bila kulazimishwa akatae, ajue kwamba ameandaliwa kisago, kwa sababu yeye mwenyewe kataka kujidhulumu mwenyewe. Fala talumuni walumu anfusakum, Ibilisi akwambieni msilaumu mimi, laumu nafsi zenu. Mimi kazi yangu ni dawa tu, na nimekubali dawa yangu, sijakulazimisheni na sina nguvu ya kulazimisheni, nyi wenyewe tu mmekuwa tayari kuyafanya hayo. Kitu ambacho kinashangaza sana Waislamu leo, Ramadhani inapoingia usiku wake, anasema Mtume, futihat abwabul janna wa ghulliqat abwabun niran wa sufidat shayatin, milango ya pepo inakuwa wazi, milango moto inafungwa na mashetani yanafungwa. Sasa ikitokezea mwezi wa Ramadhani kama huu, mwanadamu kheri haitaki, maanake unaambia ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kupenda kheri, ewe mwenye shauku ya kheri, ewe ambaye kheri ndo mambo yako, aqbil, jipapie, jikimbilie. Wa ya baghi ya sharri aqsir, na wewe ambaye nafsi yako inapenda shari, sasa muda umefika, acha shari hiyo, huna sababu za kufanya shari. Aqsir, milango ya kheri iko wazi, milango ya shari imefungwa. Hali hii ikitokezewa na wewe unaambiwa kimbilia kheri, acha shari, lakini bado ukawa unapapia kufanya shari, maana yake unamwambia Mungu, umefunga milango ya shari, mimi naitaka shari kwa nguvu zote. Unaparamia ukuta ili uingie kwenye shari ile kwa makusudi. Je, nani wa kumlaumu? Mpaka leo tumeanza kuliendea kumi la pili na linakwenda mbio spidi, litaondoka sasa hivi kwenda kumi la mwisho. Hebu jitathmini Muislamu, umefanya nini? Tathmini yako ikoje mpaka sasa hivi? Au uvivu na uzembe tu umekuwa mwingi, ratiba ambayo haitekelezeki ndio imekuwa kubwa, unapanga hivi haiwi, unasingizia mambo mengine. Hayo ndio maisha yako. Je, hilo utasemaje mbele ya Mungu na siku zinakwenda hizo? Tafakari Muislamu, kisha chukua hatua. Anasema tilka alayatu almutadamminatu wa'da Allahi wa wa'idahu naqrabuha alayka, hizo aya ambazo zilizojumuisha ahadi ya Allah kwa viumbe ya kheri kwao, na ambazo zimejumuisha ahadi kwa maana ya makamio, adhabu ya Allah kwetu ikiwa tutashindwa kutii. Naqra'uha alayka, tunakusomea wewe Muhammadi, ayuha nabii, we mtume, bisidqi fil akhbari, tena ni ukweli wa taarifa, taarifa za kweli, wal adli, na za uadilifu, fil ahkami, katika hukumu. Wama Allahu yuridu dhulman li ayi ahadin min alalamina, na Allah tabaraka wa taala hakusudii kumdhulumu yeyote katika wanadamu walimwengu. Bal la yu'adhibu ahadan illa bima kasabat yaduhu, bali Allah hatomwadhibu yoyote ila yule ambaye ataadhibiwa, yule ambaye yeye mwenyewe kafanya dhambi ambazo zimetendwa na mikono yake. Ataadhibiwa kwa sababu kile ambacho kilichochumwa na mikono yake yeye mwenyewe.
Mwongozo kaupata, lakini mwenyewe kaacha, kapuuza. Basi min fawaidi alayat, faida za aya hizi katika ukurasa huu wa 63. Moja, faida ya kwanza, mutabatu alkitabi fi ahwaihim taqudu ila dhalali walbudi an dinillahi ta'ala, kuwafuata watu wa kitabu kwenye matamanio yao, hali hiyo inapelekea sisi kwenda kwenye upotovu na kuwa mbali na dini ya Allah tabaraka wa taala, kuwaiga manaswara katika mila zao, mienendo yao, maisha yao, kunatupeleka sisi kwenye upotovu na kutuweka mbali na dini ya Allah tabaraka wa taala. Kama tunavyoshuhudia leo, mambo mengi sisi tunawaiga na kuwafuata ahlul kitabi, si harusi, si maziko, kwa maana misiba yetu ni alyahudu wa naswara, si sherehe zetu, si furaha zetu, tunawaiga mayahudi na manaswara. Ni hatari kubwa sana. Pili, alitisamu bil kitabi wa sunna, kushikamana na kitabu na sunna, wal istimsaku bihadihima, na kugandamana barabara na muongozo viwili hivyo, yani wa Qur'ani na sunna. A'dhamu wasilatan lithabati ala alhaqi, ni njia kubwa kabisa yenye kufanya wewe uthibiti katika haki. Wal ismatu min dhalali wal iftiraq, na ni njia pekee inayokukinga wewe na kwenda kwenye upotovu na kwenda kwenye mapote, fanayadhu billahi min dhalika, makundi ya upotofu. Faida nyingine ya tatu, aliftiraku walikhtilafu alwaqi fi hadhihi al-umma, kutengana na kutofautiana kunakotokea katika umma huu, fi qadaya al-i'tiqadi, katika mambo ya kiitikadi au kadhia za kiitikadi, fihi mushabahatu liman sabaka min alkitabi, ndani yake kuna mfanano kwa wale waliotangulia katika watu wa kitabu, tunawaiga wao. Tunatofautiana katika masuala ya akida. Akida ni moja, lakini tunatofautiana na kuwa ni maadui na mahasimu, au kwenye akida hiyo tunatofautiana kadhalika. Hayo yote ni kuwaiga watu wa kitabu, alyahudu wa nasara. Faida ya mwisho, wujubu al-amri bil ma'ruf wa nahi 'anil munkari, wajibu wa kuamrisha mema na wajibu wa kukataza mabaya, li'annahu bihi falahu al-umma, kwani kushikamana na jambo hilo al-amru bil ma'ruf wa nahy 'anil munkari ndio kwenye mafanikio ya umma huu, wa sababu tamayuziha, ndio sababu ya umma huu kuwa ni umma wa pekee ambao utakao kuwa na ubora kuliko nyumati zote. Ubora wake ni kwa sababu ya al-amru bil ma'ruf, ndio sababu ya ule ubora wake wa kufanana na umati nyingine ni al-amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkari, ni kuamrisha mema na kukatazana mabaya.